Matukio hayaishi kutokea katika taifa la Kenya, huku Wakenya na taifa nzima likiendeleza kumwomboleza kijana kwa jina la Edward Ojwang ambaye inasemekana kwamba huenda aliuliwa na DCI. Jioni ya leo tumeweza kupokea taarifa zingine mbaya kutokea eneo la Jacaranda kwa sababu ya jamaa mmoja ambaye ameweza kumuua mtoto kwa jina la Baby Amanda. Tukio hili limeweza kutokea katika eneo la Jacaranda na inasemekana kwamba jamaa huyu ambaye alionekana kuwa mlevi alirudi nyumbani kwake katika eneo hilo la Jacaranda na akaweza kumpata Baby Amanda pamoja na mwanamke mmoja ambao walikuwepo kwenye nyumba. Jamaa huyu alianzisha vurugu na kisha baadaye akamshika Baby Amanda na kumrusha kutoka ghorofa la juu hadi chini. Alipokuwa akipelekwa hospitali, Baby Amanda aliweza kuaga dunia. Na hivyo ni taarifa ambazo zinazidi kuzungumziwa, wengi wakijiuliza ni kipi kinaendelea katika taifa la Kenya. Lakini wengi ambao walikuwepo karibu kisa hicho kikitokea wanasema kwamba jamaa huyo alionekana kama yupo intoxicated, na hivyo ina maana kwamba alikuwa ametumia dawa za kulevya, ama kando na hilo huenda alikuwa na msongo wa mawazo. Na hivyo watu wanaendelea kufuatilia taarifa hizi, na sisi kama Vickdimpoles bado tunafuatilia, na bila shaka ujio wote ambao unazunguka kifo cha Baby Amanda, updates zote utakuwa unazipata katika chaneli ya Vickdimpoles. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zetu, au sio?